Alivyoadhimisha ibada ya misa akiwa na nguvu ya kutosha, nguvu nzuri, na anaonyesha kwa kweli ni mkakamavu pamoja na uzee wake, lakini amefanya vizuri mno. Nikawa namwangalia, nikakumbuka tulikuwa tunaongea na padri mwenzangu pale Korongoni, Padri Mwaniki, basi tukaambiana huyu anafika miaka 60, wakati alipopata upadre huyu alikuwa na miaka mingapi? Akaniambia alikuwa na miaka 5. Yaani wakati yeye anapata upadre ni miaka 5. Kumwangalia Mwaniki na uzee wake hivi, kumbe alikuwa na miaka 5. Na mimi nikasema wakati huo nilikuwa na mwaka mmoja na nusu wakati alipopata upadre. Hebu angalieni tu huo umbali. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu anapofanya hivyo, kwa kweli anamaanisha. Na alisema anataka ashirikishe mapadri, manake ndio watu wake hasa wa karibu, ndio ukoo wake katika uklero. Yeye akasema anataka kuwashirikisha. Na alipofikisha wazo hili kwa Baba Askofu, kama alivyosema Baba Askofu mwenyewe katika mahubiri, aliguswa sana kweli, akasema kama ameweza kusema anataka kushirikisha mapadri, hili ni jambo zito na tulifanyie kazi. Napenda pia kwa niaba ya mapadri na wote mlioko hapa tumshukuru sana Baba Askofu kwa kutuandalia hafla hii kubwa kabisa, na siku hii ya leo ikawa kama ilivyo. Baba, tunasema asante sana Baba Askofu. Askofu aliniambia, yaani jambo hili lazima tufike wote. Mimi naona mapadri tumepungua leo, basi wengine ni shughuli mbalimbali. Kuna sherehe nyingine ya Abate kule Uongoni. Baba Askofu alisema walau wawakilishi wafike kule na wamwakilishe pia, kwa sababu ni mtu mzito katika kanisa Abate, anaadhimisha sikukuu yake ya miaka 25 ya utawa. Na wengine walikuwa huku jana, basi imekuwa ni ugumu kutoka leo, jana na kesho tena tunaenda kwenye shughuli za mazishi ya ndugu yetu alifiwa na mzazi wake na mambo mengi mengi ya maandalizi ya Noeli. Lakini basi tumeanza kushukuru kwa mapadri ambao mmeweza kufika, kwa kweli mmetutia moyo.